Bwana Yesu apewe sifa. Leo nimekuja mahali hapa kukwambia jambo moja. Kuna baadhi ya mambo ambayo Mungu ameyaweka hata kama uwe wa namna gani, nikiwa na maana ya kwamba yawezekana kuna mtu unajidharau kwa sababu ya urefu ulionao, yawezekana unajidharau kwa sababu ya ufupi ulionao, yawezekana unajidharau kwa sababu ya maumbile ulionayo, lakini Mungu huwa ana kawaida ya kumchagua mtu yeye yule amtaka. Na naomba nikutie moyo kwa habari ya maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 na mstari wa 7. Biblia inasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usitazame uso wake wala urefu wake wala kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa Bwana, nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu waangaliavyo, maana mwanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Ndio maana huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anasikia sauti ya Mungu, ambaye anaitwa Samueli. Aliambiwa aende akampake mafuta mtu. Alipoambiwa aende akampake mafuta mtu anaitwa Daudi, kafika kwenye familia ya Yese, na wakati akiwa katika maandalizi ya kumtu mafuta, Bwana akamwambia, usiangalie hao wengine, yawezekana wana sifa za kutosha, yawezekana wana fedha, yawezekana wana mali, yawezekana wana kila kitu. Mungu akasema yeye haangalii sawasawa na wanadamu wanavyoangalia. Unaweza ukawa ni mtu ambaye umefika mahali umekata tamaa, lakini nataka nikwambie wanadamu wanaweza wakakukatia tamaa, ila yupo Mungu ambaye huwa haangalii kama wanadamu wanavyoangalia, kwa sababu kila mtu unayemuona ndani yake huwa anakuwa na kusudi la Mungu, na hilo kusudi la Mungu huwa linafanya kazi mpaka pale mtu anapokuwa amefikia stage ya kujielewa, au kwa lugha nyingine amefikia stage ya kujitambua kwamba mimi sio mtu wa kawaida. Kwa nini nazungumza hayo? Kwa sababu mafanikio makubwa yanatokea kwa mtu pale anapofikia kiwango cha kusema mimi sio wa kawaida. Na ukiona umefikia stage ya kusema mimi ni wa kawaida, basi haiwezi kuja kubadilika, basi utaendelea kuishi maisha yale ya kawaida. Kuanzia leo badilisha mtazamo wako. Wanadamu wanavyokuangalia sivyo Mungu anavyokuangalia.